Kubwa kwanza ni washukuru sana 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 wananchi wa mtaa wa Kibugumo. Mmejitokeza kwa wingi sana, mmeniheshimisha mwenzenu, na mimi ni mwananchi wa mtaa wa Kibugumo, si mnajua? Nilikuwa namwambia mheshimiwa diwani hapa, muona tumeitisha, anasema hujaona Ungindoni ni balaa. Kwa mimi nawashukuru sana kwa hii hamasa kubwa ambayo mmeionyesha hapa. Tumefarijika kuona kwamba wananchi wanajua thamani ya kujiandikisha ili kuelekea kwenye uchaguzi. Kwa mimi niwashukuru sana, lakini niendelee kuwaomba. Leo ndo tumeanza rasmi zoezi la kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura. Zoezi hili litaendelea mpaka tarehe 20 mwezi huu. Tunaporudi majumbani, tukawahamasishe vijana wetu, wapendwa wetu, majirani zetu, marafiki zetu waje kujiandikisha, kama ambavyo amezungumza afisa uchaguzi kwamba zoezi linaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Hata wale ambao wanatoka kutafuta riziki zao bado wanapata fursa ya kuja kujiandikisha. Vituo vitakuwa viko wazi kama ambavyo mnaviona, lakini tusiishie kujiandikisha. Baada ya kujiandikisha, tutakapomaliza zoezi hili, tuhakikishe kila aliyejiandikisha anaitumia haki yake kwa kupiga kura kumchagua kiongozi anayemtaka, au sio jamani? Baada ya kusema hayo, mimi niwashukuru sana na niwatakie majukumu mema. Naamini kwamba wengi wetu hapa tuna majukumu yetu ya kila siku, tusiendelee kuwekana hapa, twende tukatafute riziki zetu.
Mimi naitwa Erasto Nehemia Kiwale, msimamizi wa uchaguzi wa serikali za mitaa halmashauri ya manispaa ya Kigamboni. Kwanza kabisa napenda nichukue nafasi hii kushukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa jinsi ambavyo imeweza kuratibu uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka 2024. Tumekuwa na maandalizi mazuri na hali imekwenda vizuri mpaka sasa hivi, na inaonyesha kabisa kwamba wananchi pia kwa sehemu kubwa wameweza kuelewa kuhusiana na zoezi hili. Na leo kama tulivyokuwa tumepanga kwamba tunafanya uzinduzi rasmi katika mtaa huu wa Kibugumo, na tunashukuru kwamba wananchi wameweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuanza kujiandikisha, na kimsingi tumeona kwamba ni kweli ile hamasa imekwenda vizuri kwa wananchi na wananchi wameweza kuelewa umuhimu wa zoezi hili. Tumie nafasi hii vizuri, kwa sababu mara nyingi tumekuwa tunapata changamoto kubwa sana kwa wananchi wengi kujitokeza siku za mwisho, lakini nimefurahi kwamba leo angalau tumepata watu wengi kwa mara ya kwanza wamejitokeza, lakini tuwaombe na wengine wote ambao bado hawajafika waweze kuendelea kufika katika vituo vyetu vyote ambavyo tumeweza kuvifungua. Na sisi tuna vituo maeneo mengi, kwa hiyo wajitahidi, na tumejitahidi sana kuweka katika kila eneo la karibu na watu wanapoishi na kwenye majengo ya umma. Kwa hiyo niombe tu kwamba na nitoe wito kwamba wasiwe na mashaka yoyote, wafike katika maeneo ambayo yameteuliwa kama vituo vya kujiandikisha, kwa sababu tayari vifaa vyote vipo. Serikali imetekeleza wajibu wake vizuri sana kuhakikisha kwamba vifaa vinakuwepo, maandalizi yamefanyika vizuri, na jana tumepita vituo vyote kujiridhisha kuhusiana na maandalizi. Maandalizi kote yamekwenda vizuri, hakuna eneo ambalo lina changamoto yoyote kuhusiana na vifaa. Kwa hiyo wafike na wataweza kujiandikisha bila tatizo lolote. Kwa hiyo nirudie tena kutoa wito kwamba tunatakiwa tujiandikishe kwa wingi ili tuweze kupata ile haki yetu ya kuweza kupiga kura ile tarehe 27 mwezi Novemba mwaka 2024.
Mimi naitwa Dr. Suleiman Malik, ni mkazi wa Kibugumo, na kwa kweli ushiriki au kujitokeza kumekuwa kwa hali ya juu kabisa, na watu wamejitokeza kwa wingi, watu wana hamasa ya kujiandikisha kwa ajili ya kupiga kura za serikali za mtaa. Kwa kweli mwitikio ni mzuri na tumefurahi kwa kweli, kwa sababu uzinduzi wenyewe umetokea kwenye sehemu yetu ya Kibugumo. Kwa hiyo tumefurahi kwa kweli.
Mheshimiwa DC sasa tayari amekwisha jiandikisha kwenye daftari la wapiga kura mtaa wa Kibugumo.
Inaingiliana. Sawa, basi ni hivyo. Kwa hiyo mimi nachosema kwa watu ni kwamba nawahimiza vijana, wazee, wanawake, watoto kuja kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha kupiga kura. Hili ni zoezi muhimu kwa maendeleo ya nchi yetu.
Mary Francis Maganga ni mkazi wa Kibugumo. Leo ni siku ya kujiandikisha.
Uchaguzi wa wajumbe wa serikali za mtaa na mwenyekiti. Mimi nimehamasika kiukweli kwa sababu tunaipenda nchi yetu na tunatamani viongozi walio bora. Kwa hiyo nimeacha kazi zangu, mimi ni mfanyabiashara, lakini nimeacha vyote, nimekimbilia kuja kujiandikisha ili niweze kuchagua kiongozi ambaye ni sahihi, ambaye anaweza kutuongoza katika nchi yetu. Mimi wito wangu kwa wananchi ambao hawajaja kujiandikisha, mimi nawasihi waje wajiandikishe kwa sababu kupiga kura ni haki ya kila Mtanzania na kuchagua kiongozi ambaye aliye bora kwa ajili ya kuendesha nchi yetu kwa ufasaha. Tunatakiwa tuendeshe katika nchi ambayo tunatakiwa tuendeshe vizuri na viongozi walio bora ili tuweze kutimiza mahitaji yetu ya msingi hapa duniani. Kwa hiyo nahamasisha kila kijana au wazee au vijana waje wajiandikishe kupiga kura kwa ajili ya kupata haki zetu za msingi.